Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na audio yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu maafa ya ulimi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatoi kauli yoyote mwenye kutoa isipokuwa karibu naye yuko mgojeaji tayari kuandika. Pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Hadithul Quds, anasema Allah, mkinidhaminia mambo mawili nami nitakudhaminieni pepo yangu, nayo ni utupu wenyu na ndimi zenyu. Na kadhalika anasema pia, amesema pia Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ambaye yoamini Allah na siku ya mwisho na aseme khair au anyamaze. Muttafiqun alayhi. Dada zangu katika imani, tuangalie maafa ya kwanza ya ulimi. Maafa ya kwanza ya ulimi, dada zangu katika imani, ni kulaani, kutumia ulimi kulaani. Kulaani, dada zangu katika imani, ni jambo lililokatazwa na Uislamu. Ima kulaani hayawan au kitu kisichokuwa na roho au kulaani mwanadamu. Imepokewa kwa Ibn Umar radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mu'min hawi ni mwenye kulaani. Na hadithi hii imepokewa na Tirmidhi. Na kadhalika Anas bin Malik amesema, kulikuwa na mtu akiandamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ngamia, mara akamlani ngamia wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe mja wa Allah, usiandamane nasi pamoja na ngamia aliyelaaniwa. Hadithi hii, dada zangu katika imani, imeripotiwa na Ibni Abi Dunya. Dada zangu katika imani, na laana maana yake ni kufukuzwa na kuepushwa katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huku kulaani, dada zangu katika imani, hakufai ila kwa aliyesifika na sifa yenye kumwepusha na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nazo ni sifa ngapi? Ni sifa mbili. Sifa ya kwanza ni kufru na sifa ya pili ni dhulma. Ni kama kwa mfano kusema laana ya Allah subhanahu wa ta'ala iwashukie madhalimu na makafiri. Na sifa kadhalika, dada zangu katika imani, zenye kusababisha mtu kulaaniwa ni tatu. Kwanza kabisa ni kufru, pili ni bid'a, yani uzushi, na tatu ni ufasiki, yani mambo machafu kama kwa mfano uzinifu, ulevi na kadhalika. Haya ndio sifa tatu zenye kusababisha mtu au mwanadamu kulaaniwa: kufr, pili bid'a, yani uzushi, kuleta uzushi katika dini, mambo ambayo kwamba hayako katika Qur'an wala Sunna. Tatu ufasiki, yani mambo machafu kama uzinifu, ulevi na kadhalika. Katika kila sifa hizi, dada zangu katika iman, muna daraja tatu katika kulaani. Katika hizi sifa tatu ya kufru, bid'a na ufasiki, kuna daraja tatu au mna daraja tatu katika kulaani. Daraja ya kwanza ni kulaani kwa kujumlisha, kama kusema laana ya Allah iwashukie madhalim na mafasiki. Hiyo ni daraja ya kwanza ya sifa hizi tatu zenye kusababisha mwanadamu kulaaniwa. Kwa hivyo daraja ya kwanza ni kulaani kwa kujumlisha, kama kusema laana ya Allah iwashukie madhalim na mafasiki. Na katika daraja ya pili ni kulaani kwa mtu makhsus, kama kusema iwashukie laana ya Allah wazinifu na walaji riba. Sampuli zote hizi zinafaa mtu kulaani. Walakin kulaani wenye bid'a, yani wenye wamekuja na uzushi na mambo ambayo kwamba hayako katika Qur'an wala Sunna, kuna hatari, kwa sababu kuijua bid'a hasa au uzushi hasa ambayo kwamba ni jambo ambalo kwamba limezushwa na mwanadamu na haiko katika Qur'an na Sunna, ni jambo la undani kabisa, si rahisi kujua. Kwa hivyo kulaani watu wenye bid'a, wenye kuja na bid'a na uzushi katika dini ni jambo la hatari, kwa sababu kuijua bid'a, uzushi yenyewe katika dini hasa ni jambo la undani kabisa. Na katika daraja ya tatu ni kulaani mtu maalum, na jambo hili lina pia kadhalika hatari ndani yake. Kila mtu, dada zangu katika imani, ambaye laana yake imethubutu kisheria inafaa kumlaani, kama Firaun na Abu Lahab. Hawa laana yao imethibiti katika Qur'an, imethibiti katika sheria. Ama mtu maalum ambaye yuko katika zama zetu hizi kama Bush au Trump mathalan, ni Wayahudi, na kulani ni hatari, kwani kuwalani ni hatari, kwani huenda wakasilimu. Basi vipi watu wajihukumie kuwa ni mal'un, kuwa wamelaaniwa? Dada zangu katika imani, hiyo ndo maafa ya kwanza ya ulimi. Maafa ya pili ya ulimi, dada zangu katika imani, ni mtu kutoa maneno machafu na kutukana. Hii ni maafa ya pili ya ulimi. Imepokewa katika hadith kwa Abdullahi bin Amr radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na watahadharisha na uchafu katika maneno au vitendo, kwani Allah hapendi uchafu. Hadithi hii, dada zangu katika imani, imeripotiwa na An-Nasai na Al-Hakim. Na kadhalika katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kutotukanwa wale washirikina waliouawa katika vita vya Badr, kwani watoto wao ambao wako hai watakasirika, na hivyo chuki na uhasama utaweza kufanya nini? Kutokea. Na kadhalika katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abdullahi bin Amr kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ni haramu kuingia peponi kila mwenye ulimi mchafu. Ni haramu kuingia peponi kila mwenye ulimi mchafu. Na kama ilivyokuja katika mafhum ya hadith kuwa pia yule mwenye maneno machafu atakuwa ni mmoja kati ya wale watakaowaudhi wenzao motoni, na atakuwa akivuja damu na usaha pamoja na matapishi mdomoni mwake kule motoni. Subhanallah. Dada zangu katika imani, tuangalie maafa ya tatu ya ulimi. Maafa ya tatu ya ulimi. Maafa ya tatu ya ulimi, dada zangu katika imani, ni kujikalifisha maneno au kusifusifu watu kinafik na kujifanya kuwa mfasaha. Haya ni katika taklif zilizokasirikiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na wacha Mungu wa umma wangu tuko mbali na kujikalifisha. Na kadhalika katika hadithi nyingine iliyopokewa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jueni kuwa mumeangamia wanaozama katika batil, yani katika maasi na kurefusha maneno. Amesema mara tatu kauli hii.
Na hakuna, dada zangu katika imani, na hakuna sababu ya mtu kusema maneno kwa urefu ila ni riah tu na kudhihirisha ufasaha, na yote hayo yamekatazwa na sheria. Dada zangu katika imani, tuangalie maafa ya nne ya ulimi. Maafa ya nne ya ulimi, dada zangu katika imani, ni utesi. Nao pia umekatazwa utesi, kwani ushindani ni kutia doa katika maneno ya mtu mwingine kwa nia ya kumdharaulisha. Abu Huraira radhiallahu anhu amesema, yeyote mwenye kujadiliana katika utesi bila ya kuwa na ujuzi hatoacha kuwa katika hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atakapoacha utesi. Na wakati wa utesi, dada zangu katika imani, na ushindani na mjadala, mtu hukosa kuzungumza maneno mazuri, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu huingia peponi kutokana na kulisha chakula na nini na maneno mazuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake tukufu pia amesema, baada audhu billahi minashaitani rajim, waqulu linnasi husna, asemeni kwa watu wema. Anas bin Malik amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika katika pepo muna jumba la ghorofa lililoonekana kwa nje na ndani Allah ameliandalia mwenye kulisha maskini chakula na akalainisha maneno. Hadithi hii, dada zangu katika iman, imeripotiwa na At-Tirmidhi. Kwa haya twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufik juu ya kuyafuata. Nitakomea hapo kwa leo na tutaendelea na mada hii ya maafa ya ulimi. Shukran jazila.